Niko hapa na mwenyekiti msaidizi wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, Mchungaji Geoffrey Mbwana, ambaye hii leo amekuwa mnenaji mkuu akisisitiza juu ya mahubiri ya mwaka huu 2018 katika uwanja wa CCM Kirumba, na amekazia zaidi watu wa Mwanza lakini pia watu wa Tanzania kwa ujumla kuhakikisha kwamba kila mmoja anafanya kile ambacho anapaswa kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha mahubiri haya yanakuwa katika ubora wake. Pengine mchungaji, kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Wakati umefika, tumealikwa wote kumshuhudia Yesu Kristo, na ni zaidi ya kumshuhudia Yesu Kristo, ni kuleta habari njema za wokovu kwa watu ambao shetani anawahangaisha. Shetani ameleta madhara yanayoumiza watu wengi, lakini kuna njia, na njia hiyo ni Yesu Kristo. Tunadhani ya kwamba ni wakati wa kumwinua Yesu kuliko wakati mwingine, si kwa ushabiki, lakini kama jibu la matatizo ya mwanadamu. Na wale ambao tumemfahamu Yesu Kristo, ni wakati wetu wa kuacha kunyamaza kimya, kwa upendo mwingi, kwa unyenyekevu na kwa upole, na tueleze habari za Yesu zitakazoondoa matatizo ya wanadamu. Ni kweli angeweza kuwa katika jiji lingine lolote, lakini hapa Mwanza tulishawahi kufanya mahubiri ya mwaka 2001 ambayo yalifanikiwa sana, na kulikuwa na tayari na uelewa ya kwamba mahubiri ya namna hii yanahitaji maandalizi gani. Kwa hivyo ikaonekana ya kwamba hata mhubiri wetu mwenyewe alichagua ya kwamba aje hapa Mwanza. Nadhani hilo hasa ndilo lilisababisha mikutano hii kuja hapa Mwanza. Miaka kidogo imesogea, teknoloji imeongezeka, ujuzi umepanda, na hivyo hata hamu ya watu ya kutaka kujua mambo na kupata utatuzi wa matatizo yao umekuwa ni mwingi zaidi. Unajua, miaka inavyoongezeka ndivyo tunavyosema matatizo ya jamii yanazidi kuwa makubwa, na watu wanatafuta jibu la matatizo haya. Kwa hivyo wakati huu ni mwafaka kwa leo ya kwamba tulete njia zinazotatua matatizo hayo ya mwanadamu. Kwa kweli, ikiwa unatusikiliza mahali popote ulipo, tunakualika uwe mwanatimu, kwa kuwa msikilizaji, kwa kuleta wengine wa wasikilizaji, kwa wewe mwenyewe kushiriki, kuwa na ving'amuzi, kuweka katika nyumba yako, katika ofisi zako, tumia hata simu yako. Tutakuwa kwenye simu vile vile kwa njia ya Facebook na WhatsApp, na hivyo kwa namna yoyote ile unaweza kutupata, na nakuhakikishia ukisikiliza kwa makini na ukawa na roho ya kupenda, maisha yako yatabadilika sana, tena sana. Unaweza kuanza ukurasa mpya, na ndio maana tunakuja kwa mwezi wa pili hata na mada hizi, maisha hatimaye. Huenda hujaanza kuishi, wakati umefika.
Washiriki mbalimbali ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao wakaeleza hisia zao juu ya mkutano huo.
Naitwa Goodluck Nyamuhandi, mshiriki wa kanisa la Nyegezi Mwanza. Sisi kama washiriki tunategemea kushiriki kwa namna ya pekee sana. Kwanza kuhamasishana kuhudhuria. La pili ni kuweza kualika wale ambao ni marafiki zetu, ndugu zetu, na viongozi wetu wameshasema kwamba tutatumia teknolojia mbalimbali za kisasa kualika kwa njia ya simu, kutuma message, Facebook, WhatsApp, kuhakikisha kwamba watu wengi tunakusanyika na tunakusanya kwa wingi. Tunajiandaa kwa kweli vizuri sana.
Kwa jina naitwa Lydia John Igenge. Mimi ni mwanakwaya wa kwaya Mabatini. Kwanza tunafurahi sana kuletewa mkutano huu mkubwa na mwinjilisti mkubwa Mark Finley. Amechagua jiji letu la Mwanza, ni furaha ya pekee sana. Kwa hiyo natumaini kwamba kupitia mkutano huu mkubwa utaleta kwanza mabadiliko kwa sisi washiriki, pia na kwa jamii yote inayotuzunguka. Kwa kweli kwa kwaya mkutano huu utatusaidia kuweza kuongeza nguvu, kwa sababu kama ulivyosikia Pastor Mbwana anasema watachuja kwaya ambazo ni the best. Kwa hiyo ina maana hamna kwaya ambayo itakuwa ni legelege. Kwa kupitia mkutano huu kwaya zetu zitainuliwa. Hata kama kwaya itakuwa inaimba kidogo, itabidi ijitahidi ili iweze kufanikisha na yenyewe iweze kuparticipate katika mkutano huu.
Naam, hayo ndiyo umeweza kuyapata kutoka hapa katika eneo hili la uwanja wa CCM Kirumba. Zaidi sana ni juu ya mkazo katika mkutano wa Injili TMY Extravaganza ambao unatarajiwa kufanyika hapa katika viwanja hivi vya CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Kutoka hapa katika viwanja hivi vya CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Abel Sebastian Kinyongo, Darubini Makini, Morning Star TV.